Leo natamani ujifunze namna ya kuishinda changamoto ama vita inayokabiliana na wewe, kwa sababu kwenye maisha kawaida vita ni nyingi. Kuna vita inayotamani kukwamisha maendeleo yako, kuna vita inayopambana kukuzuia wewe usiishi. Kumbuke yote, ziko vita zinazopambana kuzuia malengo ya mafanikio yako kwenye hii dunia ambayo unaiangalia wakati huu. Mambo haya yanakuwa yanafanyika kwa siri bila wewe kujua ni nani anayepambana na mimi. Kwa sababu wakati huu wewe upo kanisani, kuna mtu sasa anaweka kikao namna kutamani kukuangamiza ama namna kuharibu vitu vyako. Huu wakati uliopo wewe humo ndani, kuna mwingine ana mipango yake huko, anatamani wewe kesho usifanye kazi yoyote. Wakati huu huu wewe upo mahali hapa, kuna mwingine anatamani wewe akupeleke mahali ambapo utakosa raha. Leo nataka kujifunza namna kushinda changamoto na vita inayopambana na wewe. Adui anayepambana na maisha yako ni yule anayekufahamu. Tena kinachosababisha kuanzisha vita kukuhusu wewe, aidha yanaweza kuwa mafanikio ulionayo ama kipawa ulichonacho ama vitu vizuri ulivyo navyo ama ni vile unavyoongea na watu wanakukubali, na aina nyingine yoyote ya mambo yanayofanana na hayo ambayo yanaweza kumwamsha mtu mwingine anza kukufikiria ndani ya moyo wake namna ya kukuharibu. Kwa sababu mtu ambaye hana kitu hana vita. Popote ukiona mtu anaishi tu kwa furaha, anakuambia hana vita, basi hana kitu. Mtu yoyote mwenye kitu ana vita. Ninaposema vita, manake jambo linalotaka kukuangamiza. Vita ni ugomvi wa kukuua. Vita ni ugomvi wa kuangamiza na kufuta. Ndio unakuwa mpango unaanza kutengenezwa na watu wasiopenda kukuona wewe unafanikiwa. Vita ni jambo zito linalojadiliwa mahali pa siri ambapo wewe unakuwa hujui. Ukitaka kushinda vita, usiwe na wepesi wa haraka kujionyesha unataka kupambana nayo. Onyesha kana kwamba hupambani nayo, ni mtu unaonekana umekubali kushindwa, lakini ndani ya moyo wako haujakubali kushindwa. Unatafuta mlango namna utakapoidhibiti na kuizima. Vita nguvu yake ni pale utakapoonyesha unataka kukabiliana nayo. Udhaifu wa vita ni pale ambapo huonyeshi kukabiliana nayo. Ila saa utakapokuwa umejiridhisha mipango umeipanga vizuri na umaliziaji wako wa kulimaliza hilo jambo umeliweka vizuri, ukiinuka ndipo ile vita inakosa mahali pa kupenyea. Unakuwa tayari kila mahali umeiweza.